Pwani imejulikana sana kama kitovu cha utalii wa humu nchini na nje ya nchi kwa sababu tofauti. Janga la korona lilikuja na sheria zake, ikiwemo kudhibiti safari, hivyo watalii wanaozuru Kenya pia wakapungua. Hili limeathiri pakubwa sekta hiyo, wakiwemo wenye hoteli za kifahari.
We don't close. When you say we close, it's only that the guests are not coming in. But your overheads still remain the same. We had to run the power for security. We had to run the water. So our losses must have been at 80% or even more.
Wadau katika sekta ya utalii, hata hivyo, walijaribu kuja na mbinu tofauti za kuwavutia watalii wa humu nchini, japo kwa bei nafuu. Na sasa matunda yameanza kuonekana.
Business has been picking since then. December being our festive season was good enough. We had a lot of locals.
Started receiving guests from Eastern Europe, that is Russia, Poland, and Ukraine.
Na sasa baada ya kulegezwa kwa sheria za usafiri, sekta hii inatarajiwa kupata uhai hata zaidi kutokana na wageni kutoka nje.
I'm coming already once a year to Africa, and this time was Kenya.
It's good, people are very friendly, animals are beautiful, landscapes are wonderful. So I love it, I just love it.
Biashara ni kama sherehe, haifanikiwi bila watu. Ndio taswira iliyoshuhudiwa katika sekta ya hoteli katika kipindi cha takriban mwaka mmoja hivi. Lakini sasa aghalabu wadau katika sekta hii wana sababu ya kutabasamu, kwani hali imeanza kuboreka. Nixon Kisaka, Runinga K24, toka hoteli ya Vakani Resort mjini Voi.